Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limetoa siku 7 kwa kampuni ya Chanzi Limited ambayo inajishughulisha na uzalishaji wa funza kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mifugo kuhakikisha wanazuia harufu kali inayotokana na shughuli zinazofanyika kiwandani hapo. Agizo hilo limetolewa na kaimu mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa sheria NEMC Dr. Tobias Mwesiga alipofanya ziara katika eneo hilo la uzalishaji kufuatia agizo la waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Dr. Selemani Jafo kutoka kwa wananchi kuhusiana na tatizo hilo la harufu kali inayotoka katika eneo hilo ambapo imekuwa ni kero kwa wananchi wanaoishi katika maeneo hayo.
Kwa majina naitwa Dr. Tobias Richard Mwesiga, ni kaimu mkurugenzi wa uzingatiaji na utekelezaji wa sheria kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Leo tumetembelea jiji la Arusha, lakini katika jiji la Arusha tumetembelea kiwanda cha Chanzi ambacho ni kiwanda mahususi kinachozalisha chakula cha mifugo. Tumekuja hapa kwanza baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi wanaozunguka kiwanda hiki juu ya harufu mbaya au chafu inayotokana na uzalishaji unaofanyika hapa. Lakini pamoja na kuwepo hayo malalamiko haya pia yaliwasilishwa kwenye ofisi ya Mheshimiwa Waziri, ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Dr. Jafo. Dr. Jafo akaelekeza kwamba baraza lifike Arusha lichukue hatua ikiwemo kutembelea eneo na kuthibitisha, je, hayo malalamiko ambayo wananchi wanalalamikia ni ya kweli. Kwa hiyo tukafika, kwanza tukazungumza na wenye kiwanda. Tumekutana na dada yangu hapa ambaye ni manager wa shamba hili au kiwanda hiki, lakini tukakutana pia na wadau tofauti tofauti wanaozunguka maeneo haya. Lakini tukafanya ukaguzi na tukaweza kujiridhisha kwamba ni kweli changamoto ipo katika maeneo haya. Changamoto kubwa iliyoko hapa katika hili eneo la Chanzi au uwekezaji unaofanyika hapa Chanzi ni harufu kali inayotoka hapa. Harufu hii inaathiri wakazi wanaoishi kwenye maeneo wanayozunguka maeneo haya. Sasa sisi maelekezo yetu kama baraza, baada ya kujiridhisha na uzalishaji unavyofanyika, kwanza kiwanda hiki wameshaanza mchakato wa kuomba eneo ili kuweza kukihamisha kutoka hapa kukipeleka kwenye maeneo ambayo kidogo yako mbali na makazi ya watu. Na uzuri leo tuko na mtu wa halmashauri, no, mtu wa manispaa, pamoja na mtu wa jiji la Arusha ambaye ni ndugu nani?
Siegfried Mbuya.
Ndugu Siegfried Mbuya. Yeye ni afisa mazingira kutoka jiji la Arusha. Na tayari jiji la Arusha wameanza mchakato wa kukihamisha kiwanda hiki. Kwa hiyo ni muombe ndugu Sigi, na bahati nzuri tumezungumza na mkurugenzi, mchakato wa kuhamisha kiwanda hiki kutoka hapa kukipeleka kwenye maeneo wapate eneo ambalo halitaweza kuathiri mazingira na maisha ya watu umeshaanza. Kwa hiyo pia tumuombe mwekezaji afuatilie kwa haraka ili kiwanda hiki basi kiweze kuhamishwa kutoka kwenye maeneo haya kwenda maeneo mengine. Lakini hiyo ni hatua, ukiangalia ni hatua ya muda mrefu. Kwa hiyo tumetoa siku 7, ndani ya siku 7 kama tukija hapa tukafanya tena ukaguzi tukakuta bado malalamiko ya wananchi wanaozunguka maeneo haya yanaendelea, tutawapiga fine na ikiwezekana tutafunga kiwanda ili muweze kuchukua hizo hatua mpaka pale tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba mmeondoa hili tatizo, basi afya za wananchi zimelindwa na maisha ya watu yamekuwa katika ustawi.
Kwa jina naitwa Mayasa Mhina, ni meneja wa kiwanda. Changamoto zipo, na kama alivyosema mheshimiwa kwamba mwezi wa 4, mwezi wa 5 tuliandikiwa barua na NEMC, na wakati kulikuwa na changamoto ya umeme pia.